Na maneno mengi, ila nitazungumza kitu kimoja ambacho ni cha ajabu kwa moyo wangu na pamoja na mioyo ya wadau wenzangu. Cha kwanza kabisa, toka nimeanza kufanya biashara hii ya nguruwe sijaiona mbunge akitutembelea hapa. Hiyo ni swala moja kubwa la kwamba kumbe sekta yetu ya nyama hii ya nguruwe inathaminiwa. Na ukizingatia tena huyu ni mheshimiwa, ni mkubwa. Tukisema mbunge wetu tunalinga tena ni spika wa bunge la Tanzania. Kwa hili nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Tulia kwamba tunashukuru kwa kuwa ametutembelea, ameona hali halisi yetu kwamba hata tutakachoweza kumueleza ni kile ambacho amekiona.
Pamoja na changamoto zilizosemwa hapa nimezisikia na mimi nimeona mazingira. Kwa hiyo baadhi yake ni zile ambazo mimi kama mbunge wenu nazimudu, hizo tutazifanyia kazi kwa haraka zaidi. Kama hii hoja ya umeme hapa imezungumzwa, tutajitahidi iwekwe miundombinu hapa na umeme hauko mbali, ili kuwe na umeme, kwa hivyo kuwe na mwanga. Jambo lingine lililozungumzwa ni kuhusu zizi kwa ajili ya kuweka nguruwe wanapofika hapa. Nimeona kweli mazingira kidogo mtihani, lakini sasa inawezekana ikatakiwa tushirikiane wote, lakini tutajitahidi kuifanyia kazi hilo kwa haraka pia. Na changamoto zote alizozisema mwenyekiti wetu nimezisikia, nimesikia kuhusu uwezeshaji. Hasa uwezeshaji hapa huko ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni mikopo ile ya halmashauri. Nyinyi kama watu ambao hapa mna vikundi, mna wanawake, vijana, wote mko hapa, mnaweza kupita njia hiyo. Lakini pia kuna mikopo ya riba nafuu inayotolewa na Tulia Trust. Vijana wa Tulia Trust watakuja hapa pia ili wazungumze nanyi, mkikubaliana basi wanaweza kuanza kutoa hiyo huduma. Na zote kwa kweli mmeeleza kuhusu barabara, mmeeleza kuhusu sehemu ya kuoshea. Sasa itabidi tuende taratibu. Kuna hii ya uzio mlioisema, hii ya uzio ni ya halmashauri, kwa hiyo tutawafikishia halmashauri kwa sababu kidogo panaweza pakawa parefu kwa mbunge. Si ndio jamani? Lakini haya mengine ya mazizi na nini tutajitahidi tuyafanyie kazi. Na hili la umeme na haya ya uwezeshaji. Lakini changamoto zote alizozisema hapa tumezisikia. Na mimi niwashukuru kwa salamu nzuri za pongezi. Asanteni sana, nimezipokea. Asanteni sana. Kwa hiyo tutashirikiana na viongozi tutakapokuwa tayari, viongozi basi watawajulisha, tutaleta baadhi ya hivyo vitu ambavyo vinahitaji kwa ajili ya marekebisho mbalimbali. Lakini nafurahi kwamba na ninyi mwenyekiti hapa amesema kwamba mmejichangachanga barabara mkatengeneza, kwa hiyo maana yake mnao tayari. Sisi tutanunua vile vifaa vikubwa vikubwa vinavyohitajika, alafu hivi vingine na nyinyi mtakuwa mnajiongeza, si ndio? Kwa hiyo itabidi tushirikiane kwa pamoja, si ndio? Kwa hiyo tutaanza na hilo zoezi la umeme, pengine na hilo la zizi, alafu mengine ataendelea kufanyia kazi taratibu, na kama nilivyosema hili la uwezeshaji tutajitahidi waje hapa wale wa Tulia Trust, lakini pia wale wa halmashauri, ili wote muwasikilize, alafu muone namna ya kwenda. Sawa jamani? Haya, nawatakia kila laheri, kazi njema, tutaonana tena punde.